Akikagua mashine hizo katika makao makuu ya kikosi cha Valantia Mtoni, amesema taasisi za kiserikali na wananchi zimehamasika kwa kuwa tayari kutumia bidhaa zenye kiwango zinazozalishwa na viwanda vya idara maalum. Amesema katika kukuza na kuendeleza viwanda watahakikisha wanatoa huduma stahiki kwa wahitaji, hivyo wana wataalamu waliobobea katika fani za utengenezaji wa bidhaa tofauti.
Kwa lengo la kutanua viwanda vyetu, lakini pia kuongeza wigo wa mapato, lakini vile vile na uendeshaji kuboreka zaidi katika viwanda vyetu. Tumeanza uzalishaji, tumeanza kupelekea sample baadhi ya taasisi, wameanza kuona kwa mfano zile scarf wanavaa zile maofisini, labda wanataka scarf iandikwe PBZ kama unavyoona wanafanya kazi za PBZ, umeona zile scarf za wanawake zimeandikwa PBZ. Kwa hiyo ina uwezo wa kutengeneza. Tumeshatengeneza kwa ajili ya mkaguzi mkuu wa serikali, wa hesabu serikali, tumeshapelekea sample na tunatarajia kupelekea sample taasisi nyingi za serikali ili kuona hizi vitambaa ambavyo tunatengeneza. Na hii ina uwezo wa kuprinti vitambaa vingi kwa wakati mmoja.
Naye graphic designer wa kiwanda hicho Moses John amesema kutokana na uwepo wa mashine zenye ubora wa hali ya juu zimekuwa na uwezo wa kutengeneza bidhaa kwa muda mchache na uharaka zaidi.
Ila kwa hapa viwanda vya idara maalum tumejipanga vizuri, tuna mashine nzuri za kisasa zenye uwezo mkubwa. Kama una kazi yako ya ukubwa wowote, wingi wowote, itafanyika kwa muda mchache, kwa ubora mzuri kabisa na kwa uharaka kabisa.
Mashine zenyewe ni za kutengeneza mifuko kwa matumizi mbalimbali na kuchapa mabango ya matangazo, vitambaa, mashuka, fulana pamoja na bendera. Nikiripoti mimi ni Usimusa.